Karibu, uko live, mko live kupitia 97.7 Nyemu FM, wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla wanawasikia, wanawasikiliza wakati huu hapa. Kuelekea msimu wa pili wa tuzo za filamu Tanzania kama ambavyo tuliona mwaka jana 2021 ilifanyika vizuri, kongole kwenu.
Asante.
Ehe. Tukianzia hapa, mwaka huu inatarajia kufanyika, licha sasa hivi kuna mchakato ambao unakuwa unaendelea, mchakato ambao unaendelea kwa ajili ya kuwasilisha kazi mbalimbali, wadau mbalimbali wa filamu Tanzania. Toka kufahamu, tuanzie hapa, tuzo hizi ni za kimataifa ama za kitaifa? Tuanzie hapa.
Asante, nashukuru. Tuzo hizi bado ni katika ngazi ya kitaifa, japo matarajio ni kuifikisha katika ngazi ya kimataifa. Mwaka jana tulishindanisha wadau wa filamu kutoka Tanzania peke yake. Mwaka huu tulikuwa tunafikiria pia kuifanya iwe na kimataifa, angalau tuanzie katika mashariki, lakini katika kuchambua taratibu tuzo duniani, kwa sababu haya mambo huwa na taratibu zake, ikaonekana kwamba tumechelewa, kwa sababu ili iwe na kimataifa, yaani inahusisha nchi nyingine, ni lazima iwe na urefu wa miezi 3 kukusanya filamu. Lakini hivi tunapoongea ni Oktoba na ndio tumeanza kukusanya filamu. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu kukusanya filamu, kwa hiyo haiqualify kuwa kimataifa. Kwa hiyo tutajipanga kwa mwakani, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaifanya iwe ni ya kimataifa, lakini mwaka jana na mwaka huu bado iko katika ngazi ya kitaifa.
Sawa, nini lengo la tuzo hizi za mwaka 2022 ambazo pia na mara nyingi zimekuwa zinafanyika?
Asante, nakushukuru sana. Tuna malengo matano makubwa, malengo madogo yako mengi, lakini makubwa ni matano. Lengo la kwanza ni kutambua mchango wa wanatasnia ya filamu, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa miaka mingi sana wanatasnia wetu wa filamu wamekuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini wamekuwa wanafanikisha. Kwa hiyo tumeona ifike mahala kwamba serikali itambue mchango wao kwa kuwatunuku hizi tuzo. Lakini lengo la pili ni kutambua vipaji ambavyo vimejificha. Tunafahamu kwamba kuna vipaji vingi sana hapa Tanzania katika eneo hili la filamu na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona ifike mahala kwamba tuvitambue hivi vipaji. Lakini pia lengo la tatu ni kuongeza hamasa kwa wanatasnia ili wazalishe kazi bora zaidi za filamu. Ili ushinde ni lazima kazi yako iwe bora. Kwa hiyo sasa lazima kuwe kuna kitu cha kuongezea hamasa. Kwa hii ni sehemu mojawapo ya kuongeza hamasa ili wazalishaji wetu wa filamu wazalishe kazi bora, lakini pia wakati huo huo kuongezea hamasa ili wazalishe kazi ambazo ni nyingi zaidi. Hivi sasa Tanzania tunajitamba kwamba ni nchi ya pili kwa wingi wa filamu zinazozalishwa hapa kwa Afrika, tukiwa tumetanguliwa na Nigeria. Kwa hiyo bado hatukati tamaa, tunatamani tukiwa wa kwanza. Lakini lengo la tano ni kusisimua fursa za uwekezaji katika sekta hii ya filamu hapa nchini.